Naitwa Michael Urio, ni diwani wa kata hii ya Kunduchi, lakini pia ndio naibu meya wa manispaa yetu ya Kinondoni. Nitumie nafasi hii kuwapongeza wananchi kwa kujitokeza toka asubuhi kujiandikisha kwenye daftari la mkazi ambalo ndilo daftari litakalotumika kwa ajili ya kupiga kura kuwachagua viongozi wa mtaa wetu, kwa maana ya mwenyekiti wa mtaa, lakini pia na wajumbe wale wa serikali ya mtaa. Leo tumezindua rasmi kwenye kata yetu ya Kunduchi na tuna vituo zaidi ya 8. Tuna kituo chetu hiki hapa Mtongani ambapo tuna waandikishaji zaidi ya 4, lakini tuna kituo kule Ununio, lakini tuna kituo mtaa wetu wa Kondo. Niwakumbushe wananchi wanaoishi mtaa wa Kondo wanaweza kwenda kwenye ofisi zao za serikali ya mtaa pale kwenda kujiandikisha, lakini pale Tegeta kule Dawasco, kwa maana ya mtaa wetu wa Pwani, lakini na maeneo mengine. Niwakumbushe kuna wananchi wanasema kwamba wao tayari walishajiandikisha kwenye daftari la kudumu. Labda ni ndio mkanganyiko ambao nimeuona mpaka sasa hivi, lakini niwaambie wananchi kwamba daftari lile la kudumu na hili ni vitu viwili tofauti. Daftari lile litaboreshwa mwakani, lakini sasa hivi tunajiandikisha kwenye daftari la mkazi wa mtaa husika ambalo ndilo litatumika kama daftari litakalo kwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa hivi karibuni. Kwa hiyo niwaombe wananchi walioko majumbani wenye sifa, kwa maana ya umeshatimiza miaka 18, karibu uje kujiandikisha. Lakini hata kama ulipiga kura mwaka 2019 na sasa hivi pia uje ujiandikishe ili uweze kuwa na vigezo vya kupiga kura, ili pia upate fursa ya kumchagua kiongozi unayempenda. Na sisi tuseme tu kwamba uchaguzi huu wa serikali ya mtaa ni uchaguzi wa muhimu sana, hasa sisi ambao tunaongoza kwa ngazi ya halmashauri. Tukikosa wa viongozi wazuri katika mitaa yetu, basi hata migogoro hatutaweza kuimaliza. Sana sana tutazidisha kuongeza migogoro, lakini pia hata zile kero zetu zitashindwa kufanyiwa kazi kwa sababu tutakuwa hatuna wawakilishi wazuri. Na ndio maana tunasisitiza wadau wote kwa maana ya wananchi waweze kujitokeza, watusaidie tuweze kupata viongozi wazuri. Lakini pia nitoe wito pia kwa vyama vya siasa, tuendelee kuhamasishana, vyama vyote tuendelee kuhamasishana waweze kuja, wananchi waweze kuja ili kuja kujiandikisha na hatimaye baadaye waweze kuwa na sifa ya kupiga kura.